Katibu wa taasisi ya Nasimama na Dr. Mwinyi Foundation, ndugu Zahoro Christopher Haule, amewataka wananchi kutokubeza maendeleo yaliyofanywa na Rais wa Zanzibar ndani ya miaka miwili ya uongozi wake. Ameyasema hayo wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake iliyopo kwa Mchina Mwanzo.
Daima huwezi kuwazuia ambao wenye kitu chao kibaya, huwezi. Ndio maana sisi tumejikita haswa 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 kuwafahamisha raia au wananchi kile ambacho kinafanywa na Dr. Mwinyi, kwa sababu nataka kuambia kusema kweli, so mimi tu au sio Mheshimiwa Rais tu, kiongozi wote, chunguza. Akiwa kiongozi amesimama na taifa lake, hao watu watatokea. Akiwa kiongozi ameamua kusimama na kuisimamia nchi yake iendelee, watu hawakosi kuonekana. Nasema kwa nini huyo kitu ukijui, lakini bado unakizungumza? Sababu mtu ataka naye angalie hizi barabara hivi na hivi, wewe unafuatilia barabara, huwezi kuamka asubuhi zikatengenezwa, au hospitali hakuna madawa, umeenda. Kwa hiyo tuwe na uzalendo wananchi, inachotakiwa tuwe na uzalendo na mapenzi na serikali yetu.
Pia ndugu Zahoro amesema kwa niaba ya taasisi wameamua kumpongeza Dr. Mwinyi kwa kuandaa usiku wa Dr. Mwinyi utakaofanyika tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2022 katika ukumbi wa Michenzani Mall.
Kuhusu siku ya tarehe 24 mwezi huu wa 11, kwa tutakuwa na event yetu ambayo itakwenda kwa jina la Usiku wa Dr. Mwinyi. Kwa nini tumeita Usiku wa Dr. Mwinyi? Kwa sababu ndani ya mwezi huu rais wetu Dr. Hussein Mwinyi ametimiza miaka miwili ya utawala wake tangu alipochaguliwa. Kwa hiyo tumeandaa event hii kwa ajili ya kumpongeza, jinsi gani ya kumsapoti kama ilivyokuwa kwa taasisi nyingine zilizofanya kumpongeza rais, na sisi Nasimama na Dr. Mwinyi pamoja na wenzetu tumeamua kufanya hili kumsapoti rais wetu.
Nikiripoti kutoka hapa kwa Mchina Mwanzo, ni mimi Benadeta Alois Hassan wa Middle Online TV.